Tukiendelea zaidi ni kwamba waziri wa mazingira Chirau Ali Mwakwere anayekabiliwa na kesi ya uchochezi leo amejirudi na kuomba msamaha. Akionekana kukiri matamshi hayo ya uchochezi, Mwakwere aliomba msamaha wake mbele ya wanaharakati wa shirika la Muhuri ambalo ndilo lililowasilisha malalamishi mbele ya tume ya utangamano NCIC. Mwenyekiti anayeondoka wa NCIC Mzalendo Kibunjia alikataa kuzungumzia ombi hilo la msamaha la Mwakwere, akisema muda wake wa kuhudumu ulimalizika hapo jana. Mbunge huyo wa Matuga anakabiliwa na kesi mahakamani na akipatikana na hatia huenda akapoteza bendera yake ya mazingira.
Mwakwere alifika mbele ya shirika la wakereketo wa haki za kibinadamu la Muhuri jijini Mombasa akiwa na mzigo mkubwa, ule wasiwasi wa kuondolewa kama waziri iwapo atapatikana na hatia katika kesi inayomkabili ya kutoa matamshi ya uchochezi. Na leo hakuwa na jingine mbele ya maafisa wa shirika la Muhuri ambao ndio waliofikisha malalamishi mbele ya tume ya utangamano na umoja NCIC kuomba msamaha. Mwakwere alionekana kukiri matamshi hayo, amesema kuwa hakukusudia kuchochea, ingawaje matamshi yake yangezua tetesi miongoni mwa jamii za mkoa wa Pwani.
On deep reflection, I humbly tender my most sincere apology to all the people of Kenya for the said remarks that I made on the 1st of July 2010 and during the campaigns for the by-election as Member of Parliament for Matuga.
Wakati huo huo akitoa wito kwa wanasiasa kutafuta mbinu mbadala za kusuluhisha matatizo badala ya kutoa matamshi ambayo huenda yakawatia matatani.
My message to all aspirants, not just from the coast region here, but all over the country, is to ensure that they do not make remarks that will be interpreted in a manner that will reflect anger, disrespect, disharmony, even probably leading to fighting.
Wanaharakati wa Muhuri walikubali msamaha wa Mwakwere baada ya viongozi wa kijamii na kidini kuwahimiza kumsamehe.
Following his apology, sisi kama shirika tumeamua to accept that apology.
Mwakwere anasema alifikia uamuzi wa kuomba msamaha baada ya mazungumzo aliyokuwa nayo na tume ya NCIC, viongozi wa kutoka mkoa wa Pwani pamoja na shirika la Muhuri. Mwakwere baadaye alitia saini mkataba wa makubaliano na Muhuri katika juhudi za kuiondoa kesi inayomkabili, japo mahakama ndiyo itakayotoa uamuzi kuhusu hatima yake. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.